Kwa hivyo katika dalili ambazo kwamba wanazitumia mawahabi katika aya hii ni kupinga kumwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kutawasal naye wakati wa kufa, wanasema hii idh walau annahum idh dhalamu anfusahum, idh ni dharfu lima madha min az-zaman, ni dharfu ambayo kwamba inaeleza wakati uliopita. Kwa hivyo Mtume ilikuwa yafaa kumwendea wakati akiwa hai, ama sasa hivi baada ya kufa haifai. Na miongoni mwa watu waliosema hayo ni Sheikh Ibn Uthaymeen. Sasa hii ni jura kubwa sana kwa Sheikh Ibn Uthaymeen na watu wote ambao kwamba wanafuata maslaki ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Suala ambalo kwamba tunamuuliza mzee Ibn Uthaymeen na wenzake, mmepata wapi kwanza kwamba idh inamaanisha lima madha min zamani peke yake, haimaanishi kwamba wakati ujao? Na istikhdamu ya Qur'ani imetumia idh kwa maana ya wakati uliopita, lakini pia idh ina maana ya wakati uliopita na wakati ujao. Na hili pia wamelieleza ulamai wa lugha. Sasa sijui hii jura ya kujisemea tu na kuropokwa tu mzee Ibn Uthaymeen ameipata wapi? Istikhdamu ya Qur'ani imekuja neno idh ni dharfu lima yastaqbilu min az-zaman. Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema katika surati Al-An'am aya ya 27, walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar, hii idh ni wakati ujao, lao utaona wakati watakaposimamishwa ala nar, katika moto. Sasa wakati huu ushafika, kwa hivyo ni wakati ujao. Pia imekuja istikdama hiyo katika aya 30 katika hiyo An'am, walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bilhaq qalu bala wa rabbina qala fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Idh hapa ni kwa maana wakati ujao. Pia imekuja katika surati Al-Anfal aya 50, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhaba alhariq. Hii ni idh bimaana wakati ujao. Kwa hivyo idh inamaanisha pia wakati ujao. Kwa hivyo istidlali yako mzee Ibn Uthaymeen kwa aya hii ni kupitia idh kwamba haifai kumwendea mtume kwa sababu idh ni dharf lima madha min zaman, ni istidlali ambayo kwamba inachekesha. Hata mtoto mdogo wa raudha kabisa hawezi kusema maneno kama haya. Lakini pia aya hii ukiangalia kuna neno idh shartia, na ulamai wa lugha wanasema kwamba ulamai wa lugha na usuli a'la siyaghi al-umumi ma waqa'a fi siyaqi shart, sigha ya umum, sigha ya umum ya juu kabisa, a'la siyaghi al-umum, sigha ya umum ya juu kabisa ni ile ambayo kwamba inakuja katika siyaqi shart, na hapa tumeona idh ni shartia. Kwa hivyo hapo hiyo aya inamaanisha umumi mkubwa sana ambao kwamba ni wakati wa uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada ya kufa, kwa sababu a'la siyaghi al-umum ma waqa'a fi siyaq sharti, kama alivyoeleza hilo al-Imam Muhammad bin Ali ash-Shawkani katika kitabu chake Irshadul Fuhul ila ilmi al-usul. Kwa hivyo istidlali ya idh hapo ni kwamba lima madha min az-zaman hiyo haimo, lakini pia hiyo ipo katika a'la siyaghi al-umum kwa sababu kuna neno idh. Na pia tukipeleleza katika hiyo aya kama tulivyoeleza toka mwanzo, haikuja wastaghfarta lahum, imekuja wastaghfara lahum, haikuja kwa sigha ya khitab, kwa sababu watu wasio kadhani kwamba ni katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, kinyume na wakati wa kufa. Lakini pia suala ambalo kwamba tunauliza, je, itakuwaje inafaa kumwendea Rasul sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa hai na baada ya kufa ikawa haifai kumwendelea? Hilo limetoka wapi? Kwani baada ya kufa mtume inakuwa si mtume tena? Sifa ya risala Inamvuka? Na sote tofahamu kwamba kanuni zinasema as-sifatu la tufariqul mawsufa au as-sifatu la tanfaku anil mawsufi. Sifa la tufariqul mawsufa, huwa haimvuki yule ambaye kwamba yuwasifiwa. Mathalan, sasa hivi tunamsoma Adi ibn Hatim At-Tai, mtu ambaye kwamba amepita karne 15 zilizopita. Huyo alikuwa ni mkarimu sana, lakini ni karne nyingi zimepita, lakini mpaka sasa tunaeleza na tunatolea mifano ya ukarimu. Huyu amechukua kikombe, kwa hivyo huyu amekufa Hatim, lakini mpaka sasa sifa ya ukarimu ako nayo. Sasa je, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa sifa ya risala imemvuka? Sifa ya risala bado ako nayo. Kwa hiyo asifatu la tanfaku anil mawsuf, hiyo ni kaida ichukueni, kwa sababu sote tufahamu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai, yuko hai katika kaburi lake, kwa sababu imethubutu katika hadithi al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna, manabii wako hai katika makaburi yao wanaswali. Lakini pia imethubutu kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, hayati khairul lakum tuhdithuna wa yuhdathu lakum wa wafati khairul lakum tu'radu alayya a'malukum fama ra'aytu min khairin hamidtu Allah alayhi wama ra'aytu min sharrin istaghfartu Allah lakum. Tumeyosema uhai wangu ni bora kwenu nyinyi na pia kufa kwangu ni bora. Uhai wake ni bora kwetu sisi vipi? Tuhdithuna wa yuhdathu lakum, mnafanya mambo na nyinyi mnafanyiwa. Au tuhadithuna wa yuhaddathu lakum, katika baadhi ya riwaya munazungumza, munauliza masuala na nyinyi mnafanya nini? Munaelezewa maana yake. Kwa hiyo huu ni uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni khairi kwa upande huu. Lakini Mtume akasema pia hata kufa kwangu ni bora. Kwa sababu gani? Tu'radu alayya a'malukum, matendo yenu naonyesho matendo yenu. Fama raaitu min khairin, nikiona tendo la khairi namshukuru Mola. Wama raaitu min sharrin, nikiona mmefanya makosa mnaenda jongo, istaghfartu Allah lakum, naombea msamaha. Kwa hivyo hapa tayari riwaya inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa pia bado tunanufaika naye, kwa sababu bado yuko hai na matendo yetu anaonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii amepokea al-Imamu al-Bazzar katika Kashfu al-Astar, na pia amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami katika Majma'u Zawaid, rijaluhu rijalu sahih, wapokezi wa hadithi hii ni wapokezi ambao kwamba wapo katika vitabu vya siha, au wapokezi wa hadithi hii ni wapokezi ambao kwamba wanategemewa, na hadithi hii ni sahihi, wameisahihisha ima wakubwa, kwa sababu hawa masalafia kina Bacho na wenzake huwa wakiona kitu dalili ziko za kufaa kile kitu na hakiendani na hawa zao, huwa wanahawil kudhoofisha riwaya au wanahawil kufanya ubaranganya katika nususi, wanazitezea nususi ili wageuze maana, na kwa sababu wanajua watu wengi hawafanyi bahthi, hawafanyi research, basi wanaambia hadithi hii dhaifu, hadithi hii haijasihi. Sasa tunakwambia hadithi hii ni sahihi, imesahihisha na hufadhi wakubwa. Miongoni mwa maimamu waliosahihisha hadithi hii ni al-Imam al-Hafidh an-Nawawi, na pia al-Imam al-Hafidh Ibn Tini, na pia al-Imam al-Hafidh al-Qurtubi ameisahihisha hadithi pia al-Imam al-Hafidh Qadhi Iyadhi, pia al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, pia al-Imam Zainuddin al-Iraqi, pia imamu zamani huyu alikuwa ni imamu mkubwa, alimu mkubwa wa hadithi, na pia al-Imam al-Hafidh Waliyuddin al-Iraqi, mtoto wa al-Imam Zainuddin al-Iraqi maarufu Abu Zur'a, na pia al-Imam al-Hafidh as-Suyuti, pia al-Imam al-Hafidh al-Haythami kama ilivyo katika Majma'u Zawaidi, na pia al-Imam al-Munawi kama ilivyo katika Fathul Qadir, pia al-Imam al-Hafidh Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari ala Allah darajatahu, huyu ni imamu mkubwa, alikuwa ni hafidh, bali baadhi ya ulamai wanasema huyu Ndiyo akhiru hufadhi hadhihi al-umma. Pia katika maimamu waliosahihisha ni al-Imam al-Allama al-Muhaqqiq Sayyidi Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari, shekhe wa shekhe letu na a'la Allahu darajatahu. Huyu ni imamu mkubwa pia. Hao wote na imamu ambao kwamba wamesahihisha hadithi. Kwa hivyo hadithi hii haina ishkali. Ndugu zangu watazamaji, kwa nususu hizi tulizoeleza katika Qur'ani tayari imetubainikia kwamba kutawasal na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake na baada ya kufa inafaa, na pia kutawasal na waja wema inafaa kulingana na maelezo tuliyoyatoa katika Qur'ani. Sasa tunaingia tawassul katika sunna. Maana tumemsikia Muhammad Bacho anavyoeleza kwamba tawassul iko, lakini kutawasal na majina ya Mwenyezi Mungu na sisi hatupingi, na kutawasal na amali salih pia hatupingi. Akasema ama kutawasal kwa dhati ama kwa vitu vyema au kwa waja wema, asema hili swala halifahamiki kabisa, halipo hili, kama tulivyomsikia. Sasa tunakwambia kutawasal na waja wema, kutawasal na mtume imethubutu pia katika sunna. Hadithi maarufu, hadithi ya Uthman ibn Hunayf, amepokea alimamu Tirmidhi na pia alimamu Nasai na pia alimamu Tabarani na pia alimamu Hakim kwa sanadi ambazo kwamba ni sahihi kabisa kutoka kwa Uthman ibn Hunayf radhiyallahu ta'ala anhu warda. Anasema kuna mtu kipofu alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, niombee kwa Mwenyezi Mungu anipe afia. Mtume akamwambia, ukitaka nitakuombea, ama ukitaka utasubiri na ni kheri. Taban hadith maarufu. Yule bwana kipofu akasema niombee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha, akamwambia tawadhi vizuri, kisha baada ya kutawadhi omba dua hii. Dua yenyewe ni ipi? Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu bika wa atawajjahu ilayka binabiyika Muhammadin nabiyyi rahma ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati lituqda Allahumma shafi'uhu fiyya. Angalia, hii ni dua Mtume yamfundisha sahaba aombe, Allahumma inni as'aluka, ewe Mola haki yangu mimi nakuomba, wa atawajjahu ilaika, na naelekea kwako, binabiyika, kwa mtume wako. Umeona, kutawasal na mtume faa, binabiyika, kwa mtume wako. Riwaya zinaonyesha kwamba baada ya hapo alirudi, macho yake yashafanya nini? Yashaona. Na pia katika riwaya nyingine inasema, riwaya ya Imamu Tabarani kwamba huyu Sayyidina Uthman bin Hunayf alimfundisha mtu mwingine baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aombe dua hii, na pia riwaya hiyo ameisahihisha alimamu At-Tabarani Al-Hafiz, na pia ameisahihisha Al-Hafiz Nuruddin Al-Haythami katika Majma'u Zawaid. Tuko vizuri sana eh? Anasema al-Imamu al-Munawi katika Faidhul Qadir, anasema qala as-Subki, amesema al-Imamu as-Subki wa yuhsanu tawassulu, na inapendekezwa kutawassal, wal istighathatu wat-tashaffu bin nabiyyi ila rabbih, kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa Mola wake, wala yunkir dhalika ahadun. Huyo ni alimamu Subuki, si mimi, hakulipinga hilo yoyote, mina salaf, katika salaf, wala minal khalaf, wala katika khalaf, hatta jaa Ibn Taymiyyah, mpaka akaja huyu mzee Ibn Taymiyyah huyu, fa ankara dhalika, akalipinga hilo, wa adala ani siratil mustaqim, akakengeuka njia iliyonyoka, wabtadaa ma lam yakulhu alimun qabla, akazua swala ambalo kwamba hakulisema mwanachuoni yote kabla yake. Kwa hivyo tawassul na waja wema ilikuwa kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka karne 8. Karne ya 8 ndio mzee Ibn Taymiyyah anakuja kuzua swala la kupinga tawassul na waja wema na kutawasal na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo karne 8 zote ilikuwa yafaa. Kwa hivyo kusema kwamba swala hili halifahamiki katika sheria ni urongo na ni Kumzulia au kuizulia sheria ya Kiislamu swala ambalo kwamba halipo ndani ya sheria. Sasa kama suala hili kutawasal na mtume ni shirki au napelekea shirki, Mtume sallallahu alaihi wasallam angemfundisha sahaba huyu Uthman ibn Hunayf au riwaya zingine sema huyu ni mpokezi tu ni mwingine, lakini huyo kipofu ambaye kwamba alikuwa ni sahaba, ingekuwa kutawasal ni shirki, mtume angemfundisha? Bila shaka mtume hawezi kufundisha shirki. Tuko vizuri sana eh? Hili kwa hiyo liko wazi. Sasa tunakuja kutawasal na mawali, yafaa ama haifai? Tukwambia yafaa. Soma katika Sahih Bukhari hadithi nambari 3710. Imepokewa katika hiyo Sahih Bukhari kutoka kwa Al-Abbas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu kwamba anna Umar ibn al-Khattabi kana idha qahatu istasqa bil Abbas ibn Abd al-Muttalib. Imepokewa kutoka kwa Anas akieleza kwamba wakati wa khilafa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu watu walikuwa wakipata ukame, istasqa bil Abbasi, Sayyidina Umar akiomba istisqa, akiomba mvua kwa Mola kupitia Al-Abbas, faqala, akisema Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inna kunna natawassalu ilaika, tulikuwa tukitawassal kwako wewe, binabiyika sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wako, fatasqina, unatunyesheza. Wa inna natawassalu ilaika, na hakika yetu sisi tunatawassal kwako wewe hivi sasa, biammi nabiyina, kwa ammi ya mtume wetu, fasqina, basi tunyesheze. Qala, amesema fayusqauna, wananyeshezwa. Hiyo ni hadithi sahihi katika Bukhari, hadithi nambari 3710 rejea. Na hii hadithi iko wadhih wuduha shamsi fi rabi'ati nahar, kwamba Sayyiduna Umar alikuwa akitawasal na Al-Abbas. Na usipindisha maneno, sijui alikuwa akitawasal na dua ya Al-Abbas, hapana. Inna kunna natawassalu ilayka binabiyina, sasa natawassalu ilayka bi'ammi nabiyina, sio bidua ya ammi nabiyina. Musipindisha maneno, maneno yako wazi kabisa, wala hahitaji tafsiri nyingine. Na pia imethubutu katika baadhi ya riwaya kama alivyoeleza al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, katika dua ya Al-Abbasi, huyu ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, waqad tawajjaha alqaumu bi ilaika, watu wameelekea kupitia mimi kwako wewe Mola, limakani min nabiyika, kwa daraja yangu nilokuwa nayo kwa mtume wako. Kwa hivyo rejea Fathul Bari mujallad wa pili safha ya 413 katika chapa ya Darul Maarifa. Huyu ni Al-Abbas yueleza wazi kwamba Sayyidina Umar alitawasal naye si kwa dua yake. Na pia ameeleza al-Imamu Al-Hafidh Al-Qustulani katika kitabu chake Al-Mawahib Ladunia kwamba Sayyidina Umar alipotawasal na Al-Abbas alisema, ya ayuha nnas inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yara lil-Abbas ma yara al-waladu lilwalid faqtadu bihi fi ammihi wattakhidhuhu wasilatan ila Allah ta'ala ففيه التصريح بالتوسل، وبهذا يبطل قول من منع التوسل مطلقا بالأحياء والأموات، وقول من منع ذلك بغير النبي صلى الله عليه وسلم. Riwaya iko wazi kwamba Sayyidina Umar alitawasal na ami ya Mtume, si kwa dua ya ami ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia imethubutu katika kitabu Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba cha Imam Ibn Athir kwamba Sayyidina Umar alipotawasal na Al-Abbasi alisema, hadha, huyu Al-Abbasi, wallahi na apa na Mwenyezi Mungu, alwasilatu ila Allah, huyu ndo wasila ule ulioelezwa katika Qur'ani, ile aya tuliyoisoma, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Sayyiduna Umar yatufasiria kwamba alwasila pia ni kutawasal na nini? Na waja wema. Na haya maneno yako wazi kabisa, wala hahitaji tafsiri zaidi. Tawassul kwa ulamai na salafu salih. Je, imethubutu tawassul kwa ulamai? Walitawassal? Hili swala lilikuwa linafahamika.
Hili suala limethubutu na halina matatizo. Hata mzee Ibn Taymiyyah pia aliopinga hilo amekubali. Mzee Ibn Taymiyyah anasema hivi katika kitabu chake At-Tawassul wal Wasila, was-su'alu bihi, ay as-su'alu bil makhluq, kumwomba Mwenyezi Mungu kumpitia kiumbe. Fahadha, suala hili yujawizuhu, wanalijuzisha taifatu minan nas, kipote katika watu. Wanukila fi dhalika, na kumepokelewa katika hilo atharun, athari nyingi, athari sio athari moja, athari nyingi, ani salaf, kutoka kwa salaf. Wa huwa mawjudun, na hilo linapatikana fi duai kathiri minan nas, katika dua za wingi katika watu. Kwa hivyo kama tulivyoeleza mwanzo kwamba kutawasal na mtume, kutawasal na waja wema, kutawasal na ahlul badri, yani waja wema hawa masahaba waliopigana vita vya Badri, suala hili lilikuwako toka zama za mwanzo, toka karne ya kwanza. Iliposikilia karne 8 ndio mzee Ibn Taymiyyah akazua bid'a ya kupinga hili suala kama alivyoeleza al-Imamu As-Subki. Kwa hivyo na hapa katika tawassul wal wasila mzee Ibn Taymiyyah amepinga, lakini anakubali kwamba lilikuwa kwa wakati wa masalaf. Sasa tunamshangaa Ibn Bacho anapokuja na kusema suala hili haliko, halifahamiki. Hili linaonyesha kwamba Ibn Bacho ilmu yake bado yahitaji kuongezwa na yahitaji kufundishwa zaidi. Hatusemi kwamba hajasoma, lakini tumwambie azidishe bidii ili aweze kuyafahamu haya ambayo kwamba tumeeleza. Sasa hapa mzee Ibn Taymiyyah amesema kwamba hili swala limepokewa katika masalafi wengi. Sasa tukimalizia tutaeleza baadhi ya ulamai ambao kwamba wamekubali tawassul, na hatutoweza kueleza maneno yao kulingana na wakati wetu ni mfupi. Miongoni mwa aima waliokubali tawassul na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kama alivyolithibitisha hilo mzee Ibn Taymiyyah katika kitabu Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila. Pia katika maimamu waliokubali tawassul, yani kutawasali na waja wema, kutawasali na Mtume, kutawasali na Ahlul Badri ni al-Imam Ibn Muflih al-Hanbali katika kitabu chake Al-Furu'. Pia al-Imam Ibn Qudama al-Hanbali, imamu mkubwa huyu kwa Hanabila, katika kitabu chake Al-Mughni. Pia al-Imam Al-Hafidh Al-Qustulani katika kitabu chake Al-Mawahib. Pia al-Imam Ibn al-Jazari, Sheikh al-Qurrai huyu. Hakuna mtu yoyote ambaye kwamba yosoma Qur'ani sasa kwa qiraa chochote asipitia kwa nani? Kwa al-Imam Ibn al-Jazari. Pia amelikubali hili. Al-Imam Saaduddin At-Taftazani kama alivyoeleza katika kitabu chake Sharh al-Maqasid, ni imamu mkubwa huyu katika aima wa usuluddin. Pia al-Imam Fakhruddin Ar-Razi kama alivyoeleza katika kitabu chake Al-Matalib al-Ulya, Al-Matalib al-Aliya. Pia al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, pia al-Imam Al-Hafidh An-Nawawi, al-Imam Malik bin Anas, al-Imam Ash-Shihab Ar-Ramli, al-Imam Taqiyuddin Abu al-Hasan As-Subki, al-Imam Al-Hafidh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari, al-Imam Al-Hafidh Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari. Hao wote na imam ambao kwamba wamekubali tawassul. Sasa maimamu wote hao wamekubali, maimamu wote hao wamelijuzisha hili swala, mpaka amekuja huyu Ibn Bacho dini. Fanya adabu na aima. Pia maimamu waliokubali hilo ni Sayyiduna al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, kama alivyoeleza hilo al-Imam Ibn Hajar al-Haythami katika kitabu chake As-Sawa'iq al-Muhriqa, na akanakili beti mbili ambazo kwamba maarufu sana kwa Imam Shafi'i. Beti zenyewe ni alu nabiyyi dhari'ati wa humu ilayhi wasilati arju bihim u'ta ghada biyadi al-yamini sahifati. Angalia, haya ni maneno, haya ni mashairi ya Alimamu Shafi akieleza kwamba alu nabii dhari'ati wa humu ilayhi wasilati, akieleza kwamba alu nabii, alul baiti, hawa ndio wasila wangu kwa Mola wangu, arju bihim, nataraji kwa wao, u'ta ghadan, kesho siku ya kiyama nipewe, biyadi yamini sahifati, kitabu changu kwa mkono wa kulia. Huyu ni Imam Shafi, yuatawasal kwa alul baiti, anatawasal kwa alul baiti. Imam Shafi ni imamu mkubwa. Kwa hivyo Imam Shafi pia alikuwa hajui, wewe Ibn Bacho ndo unajua. Angalia maimamu wote kina Ibn Hajar al-Asqalani, kal Imam al-Hafidh Taqiyuddin as-Subki, Saaduddin at-Taftazani, al-Hafidh al-Haythami, wote walikuwa hawafahamu dini. Wao Ibn Bacho ambao kwamba hata tasarifu za dhahaba huzijui, ndio unakuja kuwakosoa hawa.
Kama ulivyomsikia akisarifu eti dhahaba sijui yadhhabu madhhubun, hiyo madhhubu umepata wapi sasa? Lugha hufahamu, unataka kuja kukosoa hawa malinguisti wa lugha, utaweza? Hawa ndo waume ambao kwamba dini yote tumeinakili kwao, lugha zote wazifahamu wewe wao, wewe hata dhahaba hufahamu, atakuja kuwakosoa hawa? Si wataka kuleta vitekesho sasa? Na hatutaki kurefusha zaidi ya haya ambayo kwamba tumeeleza. Nadhani maelezo ambayo kwamba tumetoa yako wazi, hahitaji tafsiri zaidi. Maimamu hawa ndio maimamu ambao kwamba tumechukua kwao dini, ilmu zote ambazo kwamba tuko nazo tumezichukua kwao. Sasa ikiwa hawa hawafahamu dini, nani ambao kwamba atakuja kufahamu dini baada yao? Watu kwanza karne ya kwanza wanakubali tawassul. Riwaya tumezitoa katika vitabu vya hadithi, pia katika Bukhari zinathibitisha kwamba kutawasal na waja wema, kutawasal na mawali yafaa. Wewe Ibn Bacho tu ndo unapinga, wewe Mziwanda peke yake ndo unapinga. Masala haingia akilini. Kwa hivyo hata pia al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala, na kwa ziada tu Adh-Dhahabi ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, amenakili baadhi ya nukuu kutoka kwa Salafi Saleh. Amesema al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala akieleza tarikhi ya As-Sayyida Nafisa, wa duau, na dua, mustajabun, zinakubaliwa, inda qabriha, mbele ya kaburi la Sayyida Nafisa, bal wa inda kuburi al-anbiyai was-salihina, bali dua zinakubalika sana na kwa haraka zaidi katika makaburi ya waja wema na as-salihin. Huyu ni Adh-Dhahabi, na Dhahabi ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, anakubali kwamba kutawasal na waja wema inafaa na kwenda kuomba dua katika makaburi yao inafaa. Tuelewane vizuri, tukitawasal kupitia mtume au kupitia Ahlul Badri au waja wema, hatumaanishi kwamba tunaomba wao, hapana. Na makosa na matatizo yanapatikana katika kunasibisha vitendo. Sisi tunanasibisha vitendo kwa hawa kwa njia gani? Mola Subhanahu wa Ta'ala, sote tofahamu kwamba yeye ndio masdari ya kila kitu. Yeye ndio ambao kwamba alladhi yadhuru wa yanfa, yeye ndio ambao kwamba yuruzuku, yeye ndio ambao kwamba yuwaombwa. Hakuna mtu anayemwomba asiyokuwa Mwenyezi Mungu, bali tunajikurubisha kupitia wao kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi hatuwaombi mawalii, hatuwaombi Ahlul Badri, hatuwaombi waja wema. Sisi tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kuwapitia wao, kama Alimamu Dhahabi alivyoeleza hapa katika Siyaru A'lami Nubalai. Ama kuja kuwakufurisha watu kwamba, na siku hizi watu wakitaka kuchafua mambo kuanza kutafua mustalahati. Kwa mfano ziaratul quburi ni swala ambalo kwamba limethubutu, kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ala fazuruha. Sasa watu wanataka kuja kuharamisha ziaratul quburi, wanafanya nini? Wanaharamisha mustalah. Watu sisi tunaenda kuzuru makaburi ya waja wema, wanabadilisha. Utasikia watu wanaenda kuomba makaburi, masufi wanaomba makaburi. Hakuna mtu anayeomba makaburi. Sote tufahamu kwamba kuomba kaburi haifai, kuomba maiti haifai, ni shirki na irtidada anil Islam. Kumwomba maiti na kuitakidi kwamba yeye ndio ambaye kwamba anakupa alladhi yadhuru wa yanfa, hadha shirkun, haifai. Lakini nani anayeomba makaburi? Utasikia tukisema tawassul wanapindisha, wanasema nini? Kuomba waja wema. Nani anayemuomba mja mwema? Sisi tunatawasali kwao. Tuko vizuri sana. Kupiga matwari ni swala linafaa, lakini watu wakitaka kulichafua wanasemaje? Kupiga nini? Kupiga ngoma. Angalia. Kwa hivyo siku hizi watu wakitaka kuharibu hizi mambo ambazo kwamba zinafaa na zimethubutu, wanaanza kuharibu nini? Mustalahat. Kwa hivyo haya masala yako wazi, na aya ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila tushaeleza na tumeifahamisha, na suala la kutawasal na waja wema limethubutu hapo ndani ya hiyo aya, wala halina mushkil. Na hatuwezi kuja kusema kwamba ima wote hawa walikuwa ni mushirikina, ima wote hawa walikuwa hawafahamu. Hatuwezi kunena masuala hayo hata siku moja. Kwa hivyo ukweli ndio hivyo, na tunamuomba ndugu yetu Muharramu Mziwanda arekebishe neno lake kuwaita watu wanaotawasal na Ahlul Badri ni wachawi. Hilo neno ovu sana Muharram, halifai. Na pia Ibn Bacho umeuliza kwamba kama kuna mwanachuoni yoyote ameeleza kwamba kutawasal na waja wema inafaa katika tafsiri hii, nataka mniambie kama mwenyewe ulivyosema katika makta. Sasa nadhani hatuna la kusema, jawabu ushafanya nini, Ushalipata. Na tatizo ambalo kwamba mko nalo nyinyi ni adarahim, senti ndio zinazowasumbua, na senti siku zote ndio zinazowafanya mkabadilisha haki ikawa ni batil, batil ikawa nini? Ni haki. Wewe Mziwanda hapo upo katika kanati ya mujassima, kwa hivyo huwezi kupindisha maneno. Kama tulivyoeleza masala yote yako wazi, na mpaka hapa hatutokuwa na la ziada. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ruddana ila alhaq raddan jamila bijahi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum walhamdulillahi rabbil alamin.